Kadiri nilivyokubariki, kwa kadiri nilivyofanya nini, nilivyokubariki. Dhabihu. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Kuna kitu kimoja nataka ujifunze hapo. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza tu, mstari wa 3 na ule wa 4.
Amen. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elkana, alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia mstari wa 5.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Amen. Anasema Elkana alikuwa anaenda kuabudu. Kitu cha kwanza nataka ujifunze kwamba alikuwa anaenda kuabudu, anabeba dhabihu yake, anawapa watoto wake wote dhabihu. Alikuwa na wake wawili, wake zake wote alikuwa anawapa dhabihu. Lakini yule ambaye alikuwa hana mtoto alikuwa anampa mara mbili zaidi ya yule ambaye ana mtoto, amepata mtoto, ana watoto. Na alikuwa aachi kufanya vile. Yaani kwenye utoaji wake alikuwa aachi kufanya hivyo, ni wajibu wake. Pale alipopaona pana mapungufu, yeye alijazia zaidi kuliko pale ambapo alipaona pameshatengenezeka. Na alikuwa aachi. Leo ukitoa dhabihu yako shilingi 2,000, unaanza kuiongelea. Nimetoa dhabihu, mi dhabihu nilishatoa sana. Nimetoa mwezi wa, nilitoa safari ile, nimetoa safari ile, nimetoa safari ile, nimetoa safari ile, nimetoa. Mwenzako Elkana mke wake alikuwa amefungwa tumbo, na yeye alikuwa hamuhesabii kama mzigo, alikuwa hamuhesabii kama mtu ambaye amekosa. Alikuwa anambariki kila siku. Kwa habari ya Bwana alikuwa hapunguzi. Leo unatoa 1,000, ukiona hii kitu naisubiria sana, nimeitolea sana sadaka, unatoa 500. Hii unapeleka tu sadaka dhabihu yako, unaibeba tu, unaiweka tu kwenye kapu la sadaka au eneo ambalo sadaka inatakiwa kuhifadhiwa. Yaani unaipeleka tu mradi nionekane na mimi nimepanga mstari. Si kitu kirahisi hivyo. Dhabihu ni hizi sadaka za kawaida kabisa ambazo mnapelekaga kwenye ibada. Kila Jumapili uweze ukaenda ibadani bila kuwa na dhabihu. Ndio hizo sadaka ninayoiongelea leo. Ni sadaka ambayo ukiingia kwenye hekalu lolote, kanisa lolote, nyumba yoyote ya ibada, lazima uwe na dhabihu. Popote pale unapoingia lazima uwe nayo. Hiyo si fungu la kumi, si malimbuko, si kitu kingine chochote. Dhabihu lazima uwe nayo. Kuna mtu mwingine akitoa eti sadaka yake ya fungu la kumi atoe dhabihu. Ni sadaka mbili tofauti. Dhabihu ni kila ibada, kila ibada, iwe ibada ya maombi, iwe ibada ya ndani, iwe ukifanya ibada yoyote ile. Na ndio maana hata unapoenda kuonana na mtumishi wa Mungu lazima uibebe sadaka. Yaani hii tabia kusema nimekuja uniombee, kwani inahitajika sadaka? Mimi nitakuficha tu, lakini ndio nakwambia ukweli. Ukija kwangu ukiniambia hivi nitakwambia amina, ubarikiwe. Lakini hapana, ukweli ni kwamba maombi yako ile inakuwa sio ibada tena. Kila ibada lazima uitolee dhabihu. Ibada ya maombi ya nje lazima uitolee dhabihu. Uwe na dhabihu yako. Unapoenda kumwona mtumishi wa Mungu uwe na dhabihu yako umebeba. Ibada ya ndani lazima uwe na dhabihu yake. Ni kubwa kidogo. Hili ni kubwa kwako. Najua jinsi ya kulibeba, unajifikiriaga. Kwa hiyo ni ile ambayo ukisoma Malaki 3 mstari wa 8, Bwana anasema umeniibia dhabihu.
Wewe ni mwizi kama mwizi mwingine, umeniibia dhabihu. Ndo hizo kwamba unakujaga haubebi dhabihu, unaendaga ibadani haubebi dhabihu, mwanakwaya haubebi dhabihu, mchungaji haubebi dhabihu, muumini haubebi dhabihu. Dhabihu ni lazima. Aha. Kutoa fungu la kumi ni lazima, na wala sio kwa waumini tu, hadi wachungaji ni lazima. Nitawasomea leo, nitawafundisha. Na sadaka nyingine ya tatu ni sadaka ya zaka, wanaita fungu la kumi. Zaka au fungu la kumi. Mwanzo 14 mstari wake wa 20.
Amen. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi na vitu vyote.
Haleluya.
Amen.
Anasema Abraham akampa fungu la kumi ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikutana na Melkizedeki, kwani wa Mungu aliye juu. Katika vitu ambavyo alivifanya ni kumbariki. Kwani akampa mkate, akampa na divai. Yeye alichofanya akampa baraka kubwa, akampa sadaka yake ya fungu la kumi. Alikuwa anatoka vitani, kwa hiyo akawa amekusanya baadhi ya nyara, amekusanya baadhi ya mali kutoka kwenye vita ya Sodoma kule, amekusanya vitu vingi, akavihesabu, akatoa fungu lake la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutana na watu wanasema fungu la kumi limekuwa ni amri kutoka kwa Musa na hivi na hivi na hivi. Hapana, hata kabla ya Musa Abraham anatoa fungu la kumi. Lakini pia ukisoma Mwanzo 28 mstari wake ule wa 22, Mwanzo 28 mstari ule wa 22.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Haleluya. Anasema na kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Yapo mambo ambayo lazima kwa namna moja ama nyingine uyatolee sehemu yake ya kumi. Kila unachokipata, kila baraka unayoipata. Kuna mtu mmoja aliniambia, kuna mtu amenipa zawadi fedha, naweza kuitolea fungu la kumi. Chochote unachokipata ambacho kinaweza kugawanyika, lazima umpe Bwana sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umpe Bwana sehemu yake ya kumi. Lazima utoe kwa Bwana sehemu ya kumi. Nimeianzia mbali kwa sababu najua nikikuletea kwenye Kumbukumbu ya Torati, nikikupelekea huku mbele utasema ni vya Musa hivyo. Na ndio maana nimekuanzia huku kwamba mababa wa mababa. Na anasema kwenye Galatia 3 mstari ule wa 26 hadi 29, tumerithi baraka zote za Ibrahimu. Na baraka mojawapo, Ibrahimu alikuwa na baraka ya utoaji. Alikuwa mwepesi sana kwenye habari za Mungu, ukimwambia habari toa, yani mwepesi. Ukasome kwenye Mwanzo 15 mstari wake ule wa 8 na kuendelea, anatoa. Mungu anamwambia nataka nione, anatoa. Ambaye nichinjie ndama, anachinja. Niwekee hivi na hivi, anaweka. Mwepesi kwa habari ya Mungu. Unataka kurithi baraka za Ibrahim, rithi na roho ya utoaji. Sio unarithi tu. Sasa nimerithi, sisi tumezaliwa uzao, tumerithi sawa na Ibrahimu. Umevirithi vyote. Imani ya Ibrahimu umerithi, utoaji umerithi. Wewe ukitoa leo unakihesabia mwaka mzima, mimi si ndo nilitoa kitu fulani, mimi si ndo nimetoa kile, mimi wewe Bwana akutunze, Bwana akutunze sana. Kwenye utoaji hauhesabu. Nilitoa jana, nimebariki fulani, leo nambariki mtu mwingine, leo nafanya hivi. Na kwa Mungu ndio hivyo. Sadaka ya fungu la kumi ina kawaida ya kufungua madirisha. Na wengine wanasemaga sadaka yenyewe hii si tunampa tu mchungaji anakula.
Hesabu 18:21.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka zote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Zaka yako akila kuhani wako, akila mchungaji wako, ndiyo sehemu sahihi ya mtu anayestahili kula. Niliulizwa na Alphonse wiki iliyopita kwamba zaka naweza nikaipeleka wakala yatima. Haina mahusiano. Umeona anavyosema Bwana? Bwana anasema zaka nimewapa Walawi, makuhani kwa ajili ya utumishi wanaotumika kwenye hema la kukutania, madhabahuni, kwenye kanisa, kwenye nyumba ya ibada. Wale wanaotumika pale ndo wanastahili kula zaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ndo anatakiwa atumie zaka. Ukipeleka na wala ukipeleka usimpe masharti kwamba mimi nimetoa zaka wiki hii nilikuwa natamani nione ujenzi unaendelea. Aya, zaka sio kazi yake hiyo. Yeye kuhani akishaipokea ile zaka, yeye ndo anafuata maelekezo sasa ya Bwana, zaka ile aifanyie nini. Ingawa Bwana amesema ataitumia yeye na waliopo kwenye nyumba na waliopo kwenye eneo la ibada na waliopo kwenye mazingira. Yeye ndo anajua kuna wageni wangapi, kuna wafanya usafi wangapi, kuna wahudumu wangapi, kuna wapishi wangapi kwenye hilo kanisa wanaotakiwa kubarikiwa kwa kupitia hiyo zaka. Umenielewa sasa? Yeye ndo anajua, kuhani wa hema hiyo ya kukutania, kuhani wa hilo kanisa, mchungaji wa hilo kanisa, padri, yeye ndo anajua kwamba hii ni kazi yake ni hiyo. Lakini wewe unayeitoa sio uitolea afu ukamwambie hii nataka ufanyie kitu fulani. Hiyo sio nani, hiyo ni sadaka nyingine kabisa, inaitwa sadaka ya hiari, hiyo nitaifundisha nayo. Lakini habari ya fungu la kumi au zaka, na ndio maana uende kwenye kila kanisa hii sadaka utaikuta, zaka au fungu la kumi. Subiri sasa niwacheke nyie ambao huwa mnadanganyaga kwa habari ya zaka. Mnaenda kanisani, unaambiwa nataka kubatiza mtoto, unaambiwa umeshawahi kutoa zaka mwaka huu? Unasema mimi zaka nimeshawahi kutoa. Umetoa? Unatoa? Sijawahi kutoa. Wanakuangalia wanasema kwa sababu ya ubatizo wa mtoto au kwa sababu unataka kufunga ndoa unahitajika kutoa zaka ya mwaka mzima. Hujawahi kutoa zaka. Unaanza kusema mimi mshahara wangu shilingi 50,000. Wanakupigia mahesabu 50,000 kwa hiyo fungu la kumi kwa miezi 12 ni ngapi? Shilingi 60,000. Aya, toa 60,000. Mungu wangu na Mungu akusamehe. Unapunguza kiwango chako cha mshahara ili kuikwepa zaka kanisani. Badala ya kutoa 600,000 unatoa 60,000 kwa mwaka mzima. Unasema zaka yako ni 600,000, inatakiwa iwepo kanisani ili ubatize mtoto. Wanakuangalia wanasema hujawahi ku nani hapa. Au ili ubariki ndoa yako, wanakuambia hujawahi kutoa zaka. Kwani nyie mnapataga shilingi ngapi kwa mwezi? Sisi tunapataga 50,000. Kwa hiyo 50,000, kwa hiyo ni shilingi ngapi? Zaka yake fungu lake la 10 ni shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo tunakuhesabia kwa miezi 12 ambayo hujatoa zaka kanisani. Wanakuhesabia inapatikana shilingi 60,000. Unatoa, unaandikishwa, unaenda kufungishwa ndoa. Wewe umejiungamanishaje na agano la uongo kwenye ndoa yako kusio na michepuko tu? Umeanza kumdanganya Mungu kwa kumwibia kwenye zaka. Umeanza kuambatanisha katoto kako na agano la uongo mbele ya madhabahu, mbele ya altare, eti unadanganya umetoa sadaka kadogo, umedanganyia pale. Katoto kako kanakuwa na maisha ya ajabu mpaka kanaenda kaburini. Kwa sababu unaenda kumuingiza kwenye agano la ubatizo na uongo. Unasema eti nimetoa zaka. Wewe au mdanganya, bora useme ukweli kwamba mimi napokea milioni 6 kwa mwezi. Sijawahi kutoa fungu la kumi. Sijawahi kutoa zaka. Wakupigia mahesabu wenyewe ndo waseme basi kwa sababu kiwango chako ni kikubwa unachotakiwa kuleta, lete tu kiasi hiki. Narudia tena, Wao wenyewe ndo wakipunguze. Lakini usiseme uongo kwenye habari ya zaka ambayo inatakiwa ibebe maisha ya mtu, ibebe ndoa ya mtu, ibebe ekaristi ya mtoto, ibebe dhabihu ya maisha ya mtu. Usiongope. Mimi nakuomba sana, najua mlivyo. Ukiona hii ni ngumu, ni vema kila mwezi. Unajua milioni 30 kutoka milioni 3 kanisani ni issue. Kila mwezi toa zaka. Kila mwezi wewe katoe fungu lake la 10. Kwenye kila biashara unayopata faida yake ipelekee fungu lake la 10, ili usije kudaiwa eneo fulani siku moja ikakubana ikakusababisha ukasema uongo. Ni agano baya sana la sadaka. Hamna agano baya kama agano la sadaka. Lina tabia ya kumfunga mtu kweli kweli. Na wala zaka hutakiwi kuiongelea. Ukishaitoa umeitoa. Ni kazi yake. Watumishi wa hema ya kukutania wao ndo wanajua matumizi yake, kama Bwana alivyoagiza. Amesema ni yako, tumieni kwa sababu mnamtumikia Bwana pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sadaka ambayo inafungua milango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni, narudia tena, ni zaka. Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 11.
Amen. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Amina.
Haleluya. Inafungua madirisha ya mbinguni, inazuia kupoteza baraka. Kadiri unavotoa, yani wewe unapoitolea unasema hii ni zaka, hii ni fungu langu la 10, wala usiongelee upande wa pili. Mungu mwenyewe ndo anajua dirisha gani alifungue ambalo lilikuwa limenyamaza. Nini kifunguliwe kwa kupitia zaka yako unayotoa kwa uaminifu? Nini anasema kwenye Luka 16 mstari wa 10, aliye mwaminifu kwa lililo dogo, huyo hata ukimpa kubwa atakuwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anajua wapi afungue, nini akifungue, nini afunge, nini abariki, nini azuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anafungua, yeye ndo anajua dirisha gani la baraka. Wewe unaweza ukawa unatoa kwa ajili ya umepata baraka yako ya kazi. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi unafungua baraka yako, unatoa. Mungu anasema huyu anahitaji mume mwema. Dirisha la ndoa ndo linafunguliwa pale pap. Hujawahi kuomba. Wewe unaendelea kutoa tu. Anasema huyu anahitaji promotion. Anafungua dirisha la kwenye kazi yako, unapata promotion. Hujawahi kuomba. Anasema huyu anahitaji kutengwa na watu wabaya. Unashangaa ndani ya ofisi yako fulani anaondolewa, fulani anaondolewa, fulani anaondolewa. Mbona kama napata kaamani hapo ofisini? Mbona napata kafuraha fulani? Ndani ya muda unaendelea kuomba, umezuiliwa kizazi chako muda mrefu, ila unatoa sadaka kwa uaminifu sana. Ndani ya muda Mungu anafungua tumbo. Anamfungua mume wako, pengine alikuwa hana nguvu za kiume, anaanza kupata nguvu za kiume, anaanza kujisikia raha. Ndani ya muda, yeye Mungu ndo anajua sadaka ya fungu la 10, Mungu ndo anajua. Ukitoa kwa uaminifu, Mungu ndo anajua nini kimefunga maisha yako, dirisha gani alifungue. Ni yeye. Yeye ndo anajua dirisha gani alifungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi afungue? Anafungua. Na akishafungua anazuia mtu mwingine yoyote asichezee vibaya fedha yako. Ndio maana amesema pale, nitamzuia na kumkemea yeye alaye, wala mzabibu wako hautapukutisha matunda kwa wakati, kwa maana fedha yako haitaharibika. Hey. Yaani ni sadaka ambayo hutakiwi Kosa. Huwa naumiaga sana napoona watu hawatoi mafungu ya kumi, kwa sababu najua anaweza akaja leo unamwombea swala hilo, kesho unamwombea swala hilo, kesho kutwa unamwombea swala hilo, kwa sababu Mungu hawezi kufungua kwenye dirisha fulani, hawezi kulifungua kwa sababu kuna eneo hafanyi inapopaswa, haonyeshi uaminifu kama Yesu anavyoagiza awe mwaminifu kuanzia alipokuwa na dogo mpaka sasa anapokuwa kubwa, uaminifu uonekane. Hauonekani, Bwana anakata habari yako, anaikata. Ndio itakuwa kila siku tunalaumiana, ila kuna eneo hujafanya vizuri. Na hili eneo la fungu la kumi ni kila mtu anapaswa kufanya. Mchungaji anapaswa kufanya, muumini anapaswa kufanya. Hesabu 18:26.
Amen. Tena utanena na Walawi na kuambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka. Amina.
Unanielewa sasa? Inapoletwa kanisani zaka, waumini wanapoileta zaka, saizi naongea na viongozi wa makanisa, zaka inapoletwa zaka, Bwana Yesu asifiwe sana, sehemu ya kumi ya zile zaka ulizopokea inatakiwa wewe uitoe iende kwa Bwana. Kama unakulaga yote unafeli. Yaani sehemu ile ya kumi ameleta 240,000 kama fungu lake la kumi. Na wewe unayepokea, wewe mchungaji unayeipokea, wewe askofu unayeipokea, wewe shemasi unayeipokea, wewe padri unayeipokea ile sadaka ambayo imeletwa madhabahuni, sijui nisemeje, wengine wanaongozwa na makatekista makanisa mengine, viongozi wao wakubwa wanakuwa mwinjilisti anayepokea ile, anatakiwa kabla hajaipeleka kwenye matumizi ya kanisa atoe fungu la kumi. Ina maana katika 240,000 aliyoleta mwenzako zaka, toa 24,000, ni sehemu ya kumi. Ndio maana ya zaka ya zaka, na wewe ukaitolee zaka. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usile zaka ya muumini yote, unatakiwa uitolee fungu la kumi. Yaani inaletwa kwako kama sehemu yako, kama Bwana alivyoagiza mstari wa 21, lakini na wewe pia unatakiwa uitolee sababu ni ya Bwana. Bwana akubariki sana. Sadaka hii ya malimbuko, mzaliwa wa kwanza, ni sadaka nyingine. Sadaka ya malimbuko ya mzaliwa wa kwanza, Mithali 3 mstari wa 10, wa 9 na wa 10. Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amina.
Sadaka nyingine ambayo inafungua milango ya gara zako, mifuko yako ya fedha, mifuko yako ya mali, mifuko yako ya dhahabu, ni sadaka ya malimbuko ambayo watu kuitoa inakuwa ngumu sana. Ni sadaka ambayo ni mzao wa kwanza. Hesabu 18:15.
Kila kifunguacho tumbo na cha wenye mwili wote watakachokisogezea kwa Bwana, cha wanadamu na cha wanyama, ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi ukamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa pia.
Haleluya.
Amen.
Anasema ni sadaka ambayo inafungua madirisha, inafungua, inajaza gara. Hizi sadaka mbili ni sadaka za uchumi, zimejaa sana kwenye uchumi zaidi. Zaka na malimbuko ni sadaka ambazo naziongelea zimekaribiana karibiana kwa sababu ni sadaka ambazo zinaendana endana. Malimbuko ni sadaka ambayo unatakiwa utoe baraka yako ya kwanza uliyoipata kwenye jambo unalolifanya. Namuongelea mfanyabiashara kwanza. Mfanyabiashara anaenda kuchukua mzigo, anakuja anauza. Anapoiuza, mfano nichukulie anauza nguo. Mfano mzuri tu, anauza nguo. Ana magauni yake 8.
Amekuja lile gauni lake la kwanza linalouzika. Likishamaliza kuuzika lile gauni, hachukui hela zote ya lile gauni. Gauni inauzwa 15,000, kainunua shilingi 7,000. Narudia tena, amenunua shilingi 7,000, gauni amekuja kuiuza 15,000, inakuwa imepata faida shilingi 9,000. Ile gauni ya kwanza kuuzika faida yake ilikuwa ni shilingi 9,000. Anatoa 7,000 ya manunuzi ya ile gauni, 9,000 ya kwanza ya faida ni ya Bwana. Sijui tumeelewana. Narudia tena, amebeba mzigo, magauni yake anauza kwa shilingi 15,000, 15, 15. Akafika siku hiyo gauni lake la kwanza kuliuza alinunua kwa shilingi 7,000, mahesabu yake anavyomwambia. Anakuja kuliuza kwa shilingi 15,000. Atatoa 7,000 ya mtaji wa kununulia gauni jingine, 9,000 ataileta kwa Bwana. Ndiyo malimbuko. Yale mengine yote atakayoenda kuyauza atayatolea fungu la 10. Si mali, sio faida yote. Sasa yale mengine yote yanatolewa nini? Fungu la 10. Si ina maana katika ile faida sasa, si alipata faida shilingi 9,000 mara ya kwanza akalitoa kama limbuko. Safari ijayo kwenye kila gauni atakalouza hatatoa 9,000, atatoa shilingi 900. Kwenye kila faida atakayopata atakuwa anatoa shilingi ngapi? 900. Kama faida ilikuwa ni 9,000, basi atakuwa anatoa 900. Kila gauni analitolea shilingi 900, analitolea 900. Hiyo itakuwa ni zaka. Lakini gauni lake la kwanza kutoka litakuwa ni malimbuko. Kwa wafanyakazi, mshahara wake wa kwanza unaoingia, wa kwanza wote unaoingia kwenye akaunti yako, wanakuwa wametoa sijui bima, sijui wamekata sijui nini, wamekata nini, ile net profit inayoingia kwenye akaunti yako ile yote ni ya Bwana. Mshahara wako wa kwanza wa kazi ni ya Bwana. Mshahara wako wa kwanza wa mwaka ni wa Bwana.